Ni mwanamke gani atakuwa mzuri mpaka mwisho? Ni mwanaume gani atakuwa mzuri mpaka mwisho? Ni mtoto gani atakuwa mzuri mpaka mwisho? Ni nyumba gani itakuwa nzuri mpaka mwisho? Ni pesa gani itakuwa nzuri mpaka mwisho? Ni ujana gani utakuwa mzuri mpaka mwisho? Ni maisha gani yatakuwa mazuri mpaka mwisho? Ukifikiria utata wa maisha haya, anachoka sana, anachoka. Yaani mpaka ukiangalia mambo unasema hapana. Sisi ambao tuko nyuma kweli, mambo mengi sisi tu nyuma tunakuwa natiwa utata sana. Tunakuwa natiwa utata sana kwamba, lakini pamoja na utata wote huo tunaona, nadhani kwa kuwa hivi vingine vyote vina mwisho, acha kwa hivi vitu vingine vyote niende taratibu, lakini huku kwa Bwana jina langu liandikwe ni kitabu cha uzima. Huku jina langu likiandikwa kwenye kitabu cha uzima, takuwa na thamani mpaka mwisho, takuwa na heshima mpaka mwisho. Kufa kwangu hakitakuwa ni kitu cha ajabu. Yaani kufa itakuwa najua nako kwenda, na huku nilikotoka itabaki heshima, ninakokwenda itakuwa ni raha milele na milele. Tutamwabudu kitu mzee. Ukianguka leo inapita miaka elfu. Umeanguka mbele za mzee, unasema wastahili. Namna nilivyotembea duniani, nilikubali vyote vinipite. Tangu nikiwa na miaka 15 nilikubali niwe sielewi mambo mengine, niweko tu mbele zako, niweko tu, na nikipata chochote nifikirie kukupendeza wewe,